Nina uhakika kwamba licha ya kuangalia burudani kwa wiki nzima, umekuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza kutokana na matukio kadha wa kadha ambayo umepata kuyashuhudia katika michezo mbali mbali ya soka hapa nchini, lakini pia ya kimataifa. Lakini yote hayo majibu yake unakuja kuyapata siku na wakati kama huu katika Kipenga cha Mwisho, na ni wasaa umefika wa kuweza kupata majibu ya maswali yote ambayo umekuwa ukijiuliza. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, nikukaribishe sana, na kama ilivyokuwa kawaida nipo na mtaalamu wangu hapa Osman Kazi. Osman, mambo vipi?
Salama, hali yako?
Alhamdulillah, umependeza shehe wangu.
Asante kaka.
Kwa vizuri.
Unajua jana ilikuwa birthday ya Kipenga cha Mwisho eh?
Tarehe 2 Oktoba.
Na pia ilikuwa birthday ya mwendesha kipindi cha Kipenga cha Mwisho,
Osman Kazi. Happy belated birthday Osman Kazi. Happy belated birthday Kipenga cha Mwisho.
na bila kumsahau pachangu Spesirosa.
Wow. Ah.
Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa siku moja kubwa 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 mno,
Mashallah. Hongera sana shehe wangu.
na mwisho yote haya yalishereheshwa na kameraman wetu Bayo.
Wow.
Kwa hiyo jana nashukuru kaka.
Hongera sana. Miaka yako bakia nayo, siri yako. Usitake tuanze kutana na nini saizi bwana hapa. Hiyo salia nayo itabakia kwenye cheti, atajua anayejua. Kaa nayo.
Mama sio?
Basi ndo anajua miaka yako ya kweli, hamna mwingine.
Sawa sawa, asante sana.
Kabisa. Naam, nikukaribishe sana katika Kipenga cha Mwisho kwa siku hii ya leo. Tunakwenda kuangalia matukio mengi sana ambayo yameweza kujitokeza katika Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia michezo ya kimataifa kwa maana ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Yote haya ni katika wasaa kama huu. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, kama nilivyokuambia, niko na Osman Kazi, na bila shaka kwa matukio ambayo tunayo ni mengi sana na hatuna sababu yote ya kupoteza muda.
Of course, yeah.
Tuanze kudadavua tukio moja baada ya lingine. Na kwanza tuanze na moja kati ya michezo ambayo ilikuwa inatazamwa na ilivuta hisia za watu wengi sana kwa juma hili ambalo limemalizika pale Kaitaba, mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Simba, na kama ilivyokuwa kawaida kumekuwa na matukio mengi sana. Tuanze na hili la Hassan Dilunga na penalty hiyo ambayo watu jukwani bila shaka kama si walikuwa kwenye luninga, watu walikuwa shika vichwa, ile sio ile.
Hii vipi? Yeah, of course, of course, yeah.
Tulitazame hilo.
Umeiona bila shaka. Kuna penalty hapo kwa mkono wako?
Nahodha Nyoso huyo. Nahodha Nyoso huyo.
Of course, yeah. Naomba tuangalie taratibu. Hassan Dilunga anakwenda na mpira. Sawa?
Ndio. Hapo.
Hapo. Hapa kuna kitu gani hapa?
Huo mguu wa Nyoso. Huo mguu wa Nyoso huo ambao unakwenda huo. Naam.
Kaucheza mpira hajaucheza? Hapo kafanyikiwa kuugusa mpira hajaugusa?
Kwa hapo bado hajagusa hapo.
Unajua ile jambo huo mimi linanifurahishaga sana. Haya, angalia kidogo tu. Alikuwa ameugusa hajaugusa?
Ule mpira umeenda uelekea ule kule, lakini kazi.
Ndio maana nikakuuliza. Kaugusa hapa hajaugusa?
Sasa bila kugusa mpira unabadilisha uelekeo.
Nimekusikia umesema kwamba hapa bado hajaugusa.
Kwa hapo, kwa sababu hiyo clip imesimama, inavyoonekana bado hajaufikia mpira.
Safi sana. Ndio hicho nilichokuwa nakitaka. Kwamba kwa namna hapa inavyoonekana, clip inavyoonekana ni kwamba hajaugusa ule mpira. Au sivyo Ngoda? Lakini kiuhalisia unaona mpira umebadilisha, ina maana alikuwa ameugusa ule mpira.
Ameucheza. Kaucheza mpira.
Alikuwa ameugusa ule mpira.
Ameugusa.
Na unaambiwa kwamba tackling for the ball is allowed, au sio?
Ndio.
Unaruhusiwa ku slide na kucheza mpira, na ndicho alichokifanya Nyoso hapa. Sawa, nani Hassan Dilunga hapa anadondoka chini, unasikia? Lakini anadondoka chini kutokana na contact iliyotokea baada ya Nyoso kucheza mpira.
Contact ya Nyoso.
Nyoso alichofanyikiwa pale ni mwanzoni aliucheza mpira. So hakuna kosa katika hilo. Sawa. Kudondoka sio sababu ya kutolewa penalty.
Kwa sababu hii sio pool table.
Watu wanagusana huko.
Exactly.
Maana draft ndio huyo anakauka anakauka, mnasukuma kete, hamna kugusana.
Bao draft, au sivyo?
Zoom na
Ya bwana, na ndugu yangu mmoja anaitwa Fatboy. Sasa hivi ameanza kunifundisha bao mimi.
Kwa mlijui kabisa. No.
Kaka, mimi kwenye mpira unidanganya kitu, lakini huko kwingine huko
Okay. Hiyo sawa. Tukio lingine katika huo mchezo ilikuwa ni tukio la Miraji Othman na goli lake hilo ambalo alifunga katika huo mchezo dhidi ya Kagera. Na hapo utata mkubwa watu katika vibanda umiza na uwanjani pale, kwa wale ambao walipata bahati ya kuangalia mara moja, unajua ukiwa kwenye TV bwana una faida. Azam TV watarudia replay kibao, lakini yule alikuwa uwanjani pale yule anabakia hakuna watu mpaka alitaka kupiga na miwa jukwaani kule kwa sababu ya hilo.
Labda nikwambie kitu moja. Azam TV sasa hivi inaburudisha kwa kwenda mbele. Kama hukubahatika kuiona hata ukiwa pale pale uwanjani,
Ukiona yule nani una
unaingia kwenye app ya Azam TV, au sivyo?
mambo kidogo live una nini? Mambo safi kabisa.
Unaona live, lakini na hapo pia unatizama, au sivyo? Ipo hivi. Mimi sasa hivi Alwatan nimeanza kuogopa bana. Hii tulizungumzia wiki iliyopita, tuliigusia kwamba rebounds kutoka kwa goalkeeper wakati gani inakuwa haina offside na wakati gani inakuwa na offside. Sasa hii ilipotokea bana, kwa kweli mimi nilisema bana, sasa hivi nitaanza kuogopa kuzungumzia vitu kama hivi. Acha tuitizame kwanza hii clip.
Shuti hilo la Ibrahim Ajibu.
Kipa kautema. Offside inatoka wapi? Kipa kautema ule mpira, imepigwa shoot na Ajib.
Wakati ngoja mimi hapa ndo napotaka kuna nini kazi.
Hapa wapi unapataka bwana?
Wakati Ajibu anashuti huo mpira, Miraji alikuwa wapi?
Ehe. Asante.
Sawa, it's a rebound kweli, ni mpira umerejea, lakini wakati muda ambao Ibrahim Ajibu anapiga lile shuti.
Yeah. Ipo hivi. Offside inahukumiwa wakati mpira unapotoka kwangu kuja kwako. Wewe ulikuwa kwenye nafasi gani? Kuna goli la Ramos dhidi ya walicheza na nani juzi hapa wakatoa draw 2-2 Champions League na Club Brugge, yeah.
Club Brugge? Club Brugge.
Goli la Ramos, kuna mtu ananiambia kazi mpira ulipopigwa sawa, Ramos alikuwa nyuma, lakini wakati anaucheza alikuwa peke yake. Nikamwambia so kama alikuwa peke, kama beki wameamua kusimama wasiufuate mpira, mimi nisiende kuushinda, nitaenda tu kwa sababu nataka mimi tushinde, kwa hiyo nitaenda kufunga.
Lazima uende.
Akaniambia basi nimekuelewa. Offside inahukumiwa mpira unapotoka mguuni kwangu kwenda kwa mwenzangu ambaye ni wewe Ngoda, au sivyo? Wakati mimi naupiga ule mpira, wewe ulikuwa kwenye nafasi gani? Ndicho tunachokitizama hapa. Wakati Ibrahim Ajib anaupiga huu mpira, sawa,
Miraji.
Miraji Athmani alikuwa wapi? Angalia hapa, nimekuchorea kabisa na libero, sawa, katanguliza hapa Ajib wakati anapiga shoot,
Ndio. Alipokuwepo Hassan Isaka.
defender wa mwisho jezi namba 6 Hassan Isaka huyo, au sivyo?
Hassan. Ndio.
Miraji Athmani yuko wapi?
Mbele.
Jezi namba 21, mbele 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 kabisa, au sivyo? Kwa hiyo defender wa mwisho ni defender wa mwisho wa Kagera ni huyo hapa, sawa. Goalkeeper wake namba 2, sawa. Ibrahim Ajib anayepiga mpira huyo hapa, anaenda kufunga goli
Miraji.
Miraji. Kwa hiyo unaona kabisa wakati namba 1 nyekundu anaupiga ule mpira unaokuja kuokolewa na namba 2 nyeusi, namba 2 nyeupe alikuwa tayari.
Kwenye offside position.
Kwa hiyo amenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Ingekuwa Miraji angekuwa hapa labda hapa kwenye namba 3 hapa, alafu anaenda kucheza
Nyuma. Au pengine mfungaji wa hilo goli angekuwa Kagere hapa alipo. Yaani hiyo rebound ingekuja ikamkuta Kagere hapo,
exactly, au angekuwa Kagere. Yes, sawa. Kagere angekutana na hiyo rebounds namba 4, ingekuwa goli zuri, lakini kwa nafasi ambayo alikuwepo Miraji Athman ni sahihi kabisa hilo goli kukataliwa.
kwa sababu alikuwa nyuma ya Hassan.
Sawa kaka,
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wana nyoshana nyoshana vidole na kusukumana sukumana huku.
kwamba bwana rebounds ile kipa katema sijui nini, ndio hivyo.
Hii bwana inakuwaga shida sana hii. Mimi uzuri ni kwamba licha kwamba hii mechi nilitangaza, lakini nilishakuwa kwenye mazingira ya kuangalia mpira kwenye vibanda hivi, au unakuwa nyumbani unaalika watu. Unajua mimi ni mtu wa watu, naweza nikaambia watu jamani tuangalie soka. Sasa ule ubishi ambao unatokea mule ndani, Mungu ndo anajua. Kwenye mazingira kama haya.
Siku moja wakati tunaangalia mpira nyumbani kwako, nialike na mimi basi, mtu wa watu,
Inshallah wiki ijayo.
sawa, ili tuangalie pamoja. Ikitokea ubishi
Teka na biriani, najua mpenzi wa biriani, teka na biriani. Ili ubishi ukitokea watu wasisubirie huko.
bana, unajua mimi mpenzi wa biriani.
Sasa mimi sikuelewe tena.
Juzi kwenye hafla pale uwanja wa Uhuru, biriani ilikuwepo, watu walikula mpaka wakazidiwa.
Mashallah. Okay, sawa. Na moja kati ya vitu ambavyo licha ya kwamba watu walishangaa na kustaajabu, lakini pia lilizua maneno mengi sana baada ya kutokea kwake, na ilikuwa ni tukio ambalo linamhusu kiungo mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajib Migomba katika mchezo huo wa Kagera Sugar dhidi ya Simba katika uwanja wa Kaitaba. Kilichotokea kwake yeye dhidi ya Zawadi Mauya, hiki watu walikipa majina mengi sana. Hili tukio watu walilipa majina mengi sana.
Kwa mfano
Wengine wakaita kung fu, wengine wakaita mateke, wengine taekwondo. Yaani kila aina ya maneno, kila aina ya majina lilipewa hili tukio.
unajua mpira wa miguu una mambo mengi sana, na mi huwa naamini kitu moja kwamba mchezaji mpira mara nyingi dakika zake 15 tu ndani ya uwanja. Baada ya hapo anaweza akafanya kituko ambacho sio cha kawaida.
Anakuwa sio yeye. Na nyinyi waamuzi huwa mnajua hilo.
Ndio nilikuwa nakuja hapa. Refari wa mchezo huo ni mmoja kati ya marefari ambao mimi nawakubali sana. Anaitwa Emmanuel Mwandembwa.
Mwandembwa.
Ni refari ambaye hanaga masihara anapokuwa uwanjani. Sio mechi moja, nishamwona mechi nyingi sana. Inatokea mara moja moja
Kibinadamu.
ni binadamu, hashindwi kukosea. Unasikia? Tuitizame hii tukio alafu tuizungumzie zaidi. Nitakupa wasifu wa Emmanuel Mwandembwa.
Vizuri.
Tuangalie foul ambayo Ajib alichezewa ya kupigwa mateke ilikuwaje.
Sawa, tuitazame.
Sawa. Tumombe,
Tu mimi mwenyewe niliita mateke haya.
nilikusikia na ndio maana mimi nikaita Ajib mateke.
Na baada ya ili teke la tatu ili ilikuwa tayari Mwandembwa alishapuliza kipenga.
Angalia hapa sasa. Sikiliza vizuri hapa. Umesikia firimbi?
Yep. Akaja akapiga lingine.
Alafu ndo anakuja kupiga teke la mwisho. Sasa unajua Ngoda, hii tukio watu waliishia sana, walizungumzia sana.
Ndio.
Unajua hata mimi sheria nazijua, lakini kuna sehemu nafika nahitaji ufafanuzi zaidi kutoka kwa walimu wangu, kutoka kwa wenzangu, marefari wa staff wenzangu. Nilijaribu kuongea na refari Jerome wa Afrika Kusini, nilimtumia hii clip, akanipa muono wake, akisema kwake hii ni kadi ya njano kwake yeye.
Kwake yeye.
Bahati mbaya sana clip niliyomtumia haikuwa na sauti, haikuwa na sauti.
Na sauti.
Kwa hiyo akanipa ufafanuzi wake kwamba hali ya mchezo ilikuwa vipi.
Mchezo ule ulikuwa unajicheza au nini? Nilichokuja kugundua, wakufunzi wanatofautiana sana. Mimi ningekuwa mkufunzi hapo ningemwambia Mwandembwa kwamba red card was the right decision, kwa sababu baada ya firimbi, achana na ya zile aliyopiga teke mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu ndio Mwandembwa akapuliza firimbi.
Nakumbuka moja kati ya vitu ambavyo viliwahi kumgharimu mchezaji baada ya firimbi ya mwamuzi ilikuwa ni Robin van Persie wakati yuko Arsenal. Kwenye mechi moja dhidi ya FC Barcelona ilikuwa tayari ni offside, kibendera kilinyanyuliwa na firimbi ikapulizwa, lakini yeye akakick, akapiga mpira.
Sawa sawa. Yeah. Akaupiga ule mpira, akaonyesha kadi ya njano ya pili.
Kilichotokea pale akaonyeshwa kadi ya pili ambayo ilikuwa ni nyekundu, akatolewa.
Yes, sawa sawa. Unaona hiyo? Kwa hiyo once firimbi ikishalia, stop whatever you are doing. Stop whatever you are doing. Lakini Zawadi alikusudia akaenda akapiga ile teke. Kwa hiyo kile kitendo cha kupiga teke baada ya firimbi kilistahili kabisa kuonyesha kadi nyekundu. But kwa mujibu wa Jerome jinsi alivyoniambia, kazi unatakiwa uangalie flow ya mchezo ulivyokuwa unaenda. Sawa, tuangalie flow ya mchezo ulivyokuwa unaenda, but at the same time tuangalie injury ambayo Ibrahim Ajibu angeweza kupata.
Angemsababishia
Au sio? Kapigwa teke ya kwanza, kapigwa ya pili, kapigwa ya tatu, kapigwa ya nne.
from behind
Au sio? Mateke manne. Bado niseme kwamba yellow card is enough. Hiyo inaweza ikasababisha hatari kubwa zaidi ikaja ikatokea. Unaona, tushukuru Mungu kwamba mchezo ulienda salama, lakini inatokea instructions tunazopokea kutoka kwa wakufunzi wetu. Kwa mfano, mimi ningesema red card is fair enough. Sawa. Jerome anasema no, yellow card is fair. Okay, sawa. Mchezo ule ulikuwa unajicheza, lakini ili kuwalinda wachezaji wetu wasipate majeraha ni lazima tuonyeshe msimamo. Teke la mwisho ambalo alipigwa Ajib baada ya firimbi, it's enough kuonyesha kadi nyekundu.
baada ya firimbi. Kwa hiyo hapo unachotaka kuniambia kazi ni kwamba kitabu kimoja mashehe tofauti.
Exactly. Sio hata maweza, hata ukienda kanisani hali ni hiyo hiyo kwamba Biblia moja, lakini maelekezo utakayopata kwenye kanisa A sio utakayopata kwenye kanisa B, au sivyo? Yaani jinsi tunavyopokea.
Da.
Hali kadhalika kwenye msikiti, au sivyo?
Ni kweli.
Kuchinja ni nani imehalalishwa, lakini kuna mwingine anakwambia ah, bana mimi sijajaliwa uwezo, au sivyo? Tusende mbali.
Sawa kazi. Okay, tuondoke katika mchezo huo wa Kagera Sugar dhidi ya Simba ambao ulikuwa na matukio mengi, baadhi yake ndio hayo ambayo tumekudadavulia hapo. Kama ulikuwa una maswali sintofahamu, bila shaka umepata majibu sasa ya kwamba kipi kilikuwa vipi ama kilitakiwa kuwaje. Na tuelekee sasa katika mchezo mwingine ambao huu sasa ni mchezo kati ya KMC na Namungo, mchezo ambao ulikuwa na matukio pia ya kutosha tu. Mojawapo ilikuwa ni hili la Hassan Kabunda na madai yake na wana KMC. Wana Kinondoni hapa waling'aka kweli kweli hapo kwamba tumenyimwa tuta. Tumenyimwa tuta bwana.
Mimi mwenyewe mwana Kinondoni.
Na hapo walikuwa wanakwenda kutanua uongozi hapo.
Kwa hiyo hii inanihusu Sheikh. Kaka. Dakika 88 goli moja inarudi muda wote Sheikh.
Ya.
Au sivyo?
Mtoto moja si mtoto bwana.
Kama hii hapa. Ehe. Hii vipi?
Kalambwa chenga kipa.
Sikamcheza mguu.
Sasa ndio nakaangukie kule sasa.
Bana, sikacheza, sikagusa mguu au?
Sasa hapo ngoja kwanza. Huo mguu umeguswa wapi kazi bwana?
Mguu umeguswa bwana. Mguu hujaguswa?
Bwana mkono watu umepita mtupu kabisa.
Ngoja. Achana na hii. Ngoja tutizame hii hapa.
Hapo bwana Nurdin Balora kapeleka mkono mtupu.
Hapa. Hapa bado eh?
Hamna kitu hapo.
Hapa hamna kitu, au sivyo? Sawa. Tunakuja mbele kidogo.
Wapi?
Ah, imepita sana. Imepita sana.
Angalia mkono wa Balora.
Ndio.
Umeona mguu wa Kabunda ulikopita?
Bwana, hajamgusa mguu eh?
Kazi bwana, macho yako hayaoni kama mimi.
Eh? Macho yangu yanaona kama ya hapo hajamgusa eh?
Hamna.
There's no contact, au sivyo?
Hamna contact hapo. Hamna contact.
Kaka, unanifurahisha sana.
Hamna contact hapo.
Hamna contact eh? Ameenda bado yuko kwenye control, anadondoka chini. Unajua kwa nini mimi naongea hivi? Kuna siku tulitoana jasho hapa na nani hii. Tulitoana jasho sana na Ahmed.
Ahmed Ali.
Unasikia? Juu ya Mhesa na Aziz na nani na Erasto Nyoni. Unasikia? Ilikuwa tukio kama hili hapa. Hapo hapa haionekani kwamba
Hamna. Step off hapo bwana.
ukitizama hapo
Naona tu mguu umejisimika, mkono wa Balora umepita.
yani kwa sababu tunajua kwamba Balora hakumgusa, lakini ukitizama kwa jicho ya kawaida, kwa jicho la kawaida hapa si unaona kabisa kwamba
Ya kama tena jicho la kawaida kwa engo hii. Kwa engo hii ambayo tuko sisi hii.
ndio
Hapa unaweza ukashawishika hapa.
unashawishika, au sivyo, kwamba mguu uliguswa huu, au sivyo?
Hapo unashawishika. Hapo unashawishika hapo.
Hivi hivi ilitokea kwenye mechi ya Simba na Mtibwa, sawa? Tulitoana jasho hapa mimi na Ahmed Ali, nikamwambia ipo siku nitakuja kuprove kwamba engo ya kamera inaweza ikamshawishi mtu kwamba hii ilikuwa ni penalty au hii sio penalty, alimgusa au hakumgusa. Sasa mfano mzuri huu hapa, unaona, yani hapo ukitazama kwa jicho la kawaida,
Kwa kama mwamuzi alikuwa huku naye
of course,
kwa convinced hapo kwamba bwana.
yeah, anakuwa convinced kabisa, lakini ameenda kaona hawai, anaamua kulala chini. Good decision by the referee. Yeah.
Hii janja janja kweli kweli. Haya bwana.
Ndio mafaulu wetu hao.
Tuondoke hapo ndo twende na mfua sasa. Na mfua bwana mapema kabisa. Mapema kabisa. Bwana mimi unajua siku mimi katika watu ambao walikuwa na maswali juu ya hizi namba za wachezaji mgongoni, miongoni mwao ni mimi.
Maswala na magani?
Kwamba inakuwaje mechi inakwenda kuanza tu lakini mtu fulani anatokea jezi mgongoni haina namba. Na hapa ilitokea kwa goalkeeper.
We. Jezi na I mean sheria namba 3 vifaa vya wachezaji inazungumzia wazi kabisa uniform zinatakiwa kuwa vipi. Moja kati ya kanuni ya sheria ya uniform ni kwamba lazima ziwe na jezi ziwe na namba. Jezi ziwe na namba zinazoonekana.
Ziwe na namba.
Sawa, zinazoonekana. Kwa nini wanasisitiza namba ziwe zinaonekana? Football is business. Sawa. Amekuja mtu kutoka Argentina. Kiswahili haipandi, Kiingereza haipandi. Sawa, yeye ni Kiargentina, Kiargentina, Kiargentina.
Kispaniola.
Sawa. Ataongeaje kumfahamisha jezi? Mimi namhitaji jezi namba 19. Namhitaji mchezaji fulani. Hamjui jina, ameona namba ya jezi tu. Sawa? Kwa hiyo ataandika namba ya jezi. Kwa maana hiyo huyo mtu hatakuwa ndani ya uwanja, yupo jukwani anaangalia mechi. Yuko wapi?
Jukwani.
Jukwani anatizama mechi. Hatoshuka kwenda kwa fourth official kwenda kumuuliza bwana, yule mchezaji ni nani? Au sivyo? So namba ya jezi ni kitu moja muhimu sana for keeping records kwa officials na watazamaji na waandishi wa habari, sawa, na hata kwa TV station, unasikia, kwa wachambuzi wetu akina Ali Mayai na Dominic Salamba.
Na hiyo hapo ndio nataka nikugusia hapo. Ya. Ya. Moja kati ya vitu ambavyo naona vingekuwa changamoto hapa kwa mwamuzi wa hii mechi ni pindi ambapo yule mchezaji pengine angepewa kadi.
Yeah.
Ingekuwaje?
Hebu tutizame kwanza nini tunachomaanisha. Namba zinaonekana vizuri hapa mgongoni.
Yeah, clearly.
Eh? Hii ni timu gani?
Hawa ni Mbao.
Mbao. Huyu goalkeeper wa timu gani?
Yeah.
Alafu kuna mtu namuona hapa. Kuna mtu hapa namuona. Huyu nani huyu?
Mwamuzi wa pembeni.
Huyu mheshimiwa ni nani huyu?
Mwamuzi.
Ni nani? Anaitwa nani?
Sio anakula nini sasa hizi?
Hamis Changwalo.
Kabisa. Na nakumbuka huyu ni mechi ya Namungo ni ya pili kuchezesha, kwa sababu nakumbuka mechi ya kwanza kabisa ya ligi ya Namungo na Ndanda, yeye alikuwepo na alikuwa hapo hapo line 1.
Hivi eh?
Hamis Changwalo, Mchezo wa kwanza kabisa wa VPL.
Ah, okay. Kwa hiyo ana bahati na Namungo.
Mchezo wa kwanza kabisa wa VPL msimu huu.
Okay. Okay.
Line 1 alikuwa ni yeye Hamis Changwalo.
Okay. Hamis Changwalo mimi nimechezesha naye mpira. So he's a senior referee.
Kabisa.
Senior. 2005. No, sio 2004, 2004. Mimi na Changwalo tumechezesha mpira pamoja.
Seniority ya kutosha.
15 years back. Sawa. Hii nadhani angemshauri bwana mdogo kwamba huyu goalkeeper ana namba haionekani, labda kwa muono wake yeye Changwalo anaweza akawa labda kama iliandikwa kwa kalamu au nini, but kama yuko mtu jukwani, match commissioner, tunafanyaje hapa?
Kwamba alikuwa anaiona hapo Changwalo. No. Ni shida.
Kwa hiyo hii kidogo
Shida. Hiyo
Changwalo alitereza pamoja na referee wake Nadim.
na Nadimu. Kweli. Haya. Tumemzungumzia Nadimu hapo.
Aha.
Tumemzungumzia Nadimu hapo na lipo jambo ambalo linamhusu katika mchezo huu wa Singida dhidi ya Mbao.
Ndio.
Hapa bwana, hapa mimi hapa ndipo tutakapo fafanuliana vizuri. Nadimu alikwenda kufanya vitu viwili katika huu mchezo. Moja ilikuwa ni hapa kwa huyu mchezaji. Anaonekana kuwa ameumia wakati goalkeeper wa Singida
Huyu ni mchezaji wa timu ya Singida aliyeumia. Huyu goalkeeper aliyesimama hapo wa Mbao.
Mbao
Kwa hiyo kuna nani? Kuna fair play inayoendelea hapo.
kwa goalkeeper kwa mchezaji mwenzake.
Okay.
Si ndio?
Yeah.
Alichokuwa mimi nataka kujua hicho ambacho alikuwa kufanya Nadimu hapo.
Kumnyanyua.
Kilichokuwa kichwani mwa Nadimu ni nini?
Dakika ya ngapi mchezo?
Kama unaingia ya 29 bila bila.
Dakika 30 ya mchezo. Bila bila. Mchezaji anaweza akaanza kupoteza muda huo.
Hakuna kinachomnufaisha hapo.
Tena haswa mchezaji wa Singida ambaye yuko nyumbani
Ambaye yuko nyumbani, ambaye ana uhitaji wa pointi kuliko Mbao pengine.
kuliko Mbao. Mbao anataka draw, huyu anataka ushindi. Sawa. Tunapo dealing with injured players, kuna vitu vingi sana tunatakiwa, lazima tukubali kitu moja. Nadim is a junior referee, anakuja. Sawa, he's still coming. Ana vitu vingi mno, vingi sana anatakiwa kujifunza. Vingi sana. Mimi haya matukio yalinistaajabisha sana. Moja, nadhani aliwaita madokta. Ndio maana unakuta madokta wako hapa uwanjani.
Yeah.
Sawa? Huyu hapa na hawa watu namba 1 na namba 2.
Ndio.
Sawa? Wanamsaidia. Alafu inavyoonekana wanamtibu goti. Sawa? Lakini Nadim amempa mkono, anataka kumnyanyua.
Anamnyanyua na mguu mmoja uko juu pale. Yule dokta mmoja ameshika mguu anamtibu.
Unaona hiyo? Sasa acha hii. Sawa? Ngoja nikuonyeshe nyingine tena.
Ngoja kwanza. Kwenye hiki wewe ungemshauri afanye nini?
Na nataka nikupe tukio hili hili limetokea tena kwenye mchezo huu, lipo hii hapa.
Kwa golikipa.
Unaona?
Sasa hawa ni Mbao. Yule kule alikuwa mchezaji wa Singida ambaye asingeweza kupoteza muda.
Alafu
Huyu ni wa Mbao 63.
dakika ya hii ni dakika ya 64.
64 hiyo, kwa maana kuna dakika 20 kama na 6 hivi za kucheza hapa.
Au sivyo? Na tukumbuke kitu moja, huyu goalkeeper hakumaliza hii mechi.
Alitoka.
Alitoka. Angalia nini kinachotokea hapa.
Anaenda kumnyosha mguu.
Kuna kitu nataka uone hapa. Nadim amefika hapa, anaongea na goalkeeper,
Hajaongea naye bado. Labda kama alikuwa anazungumza naye wakati anakwenda.
Anafanyaje hapo?
Anyanyua mguu au stretch.
Anamnyanyua mguu moja kwa moja. Au sivyo? Is it right? Ni sawa?
Hapa
Amemuuliza kwamba una tatizo gani? Labda nyama zilichanika. Kwani lazima iwe ni msuli umekaa kamata? Inawezekana nyama zimechanika. Angalia anachokifanya.
sasa,
Kamnyanyua mguu moja kwa moja.
na hapo hajaita daktari bado.
Unaona hiyo?
Bado hajaita daktari hapo.
Inawezekana aliita dokta wakati anamfuata.
Anaenda.
Sawa? Inawezekana.
Na wewe alipiga tu mpira kipa kaenda chini.
Yeah. Hii ngoda haina haja kuumiza kichwa. Dealing with injured players ni jukumu la mwamuzi. Anatakiwa ajue ni jinsi gani anawasaidia wachezaji walioumia. Lakini afya ya mtu ni dhamana ya physio wa team, ni dhamana ya dokta. Nadim, is he a doctor?
Sio daktari, lakini labda pengine aliona kuna kitu ambacho angeweza kumsaidia hapa.
Kama
Kama alikuwa anahitaji labda usaidizi wa haraka huu wa kunyoshwa msuli wakati madaktari wanakuja.
is it an emergency msuli?
Eh?
Msuli.
Eh.
Muscle cramps. Ni emergency hiyo?
Sasa.
It's not an emergency. Msuli is not an emergency. Sawa? Msuli ni tatizo la kawaida sana kwenye mpira wa miguu. Sawa? Yuko mwenye kazi yake. Nadim, angalia hapa jinsi alivyounyanyua huu mguu. Je, aliunyanyua kwa tahadhari? Angalia hapa. Unaona? Angalia atakavyounyanyua hapa mguu. Unaona? Amekuja kakamata mguu, kaunyanyua bila tahadhari yote. Kama ni msuli, kuna namna ya kunyanyua ule mguu kabla hujaanza kustretch.
Sasa hapa kazi bwana, mimi kidogo na nani?
Na mimi napata wasiwasi ya kwamba
Kwamba kilichomfanya asiendelee huenda ikawa ni hiki.
you never know.
Lakini tumeshuhudia sawa, ni jukumu la physio, ni jukumu la dokta wa timu. Hawa wachezaji mwanzo kule wakati tukio la mwanzo katika mchezo huu ambao tumetoka kuliangalia hapa la mlinda mlango.
Mbao dhidi ya goalkeeper wa Mbao anamsaidia nani hii?
Ehe. Anamsaidia mchezaji, is he a doctor?
Sawa? He's not.
Sasa akimsababishia madhara zaidi yule inakuwaje?
He's not. Ndio maana tunaambiwaje, sio kazi ya mchezaji wala mwamuzi. Unasikia?
Sasa mchezaji akifanya inakuwaje?
Inakuwa hivi kwamba unapogundua kwamba kuna injury imetokea, au sivyo? Deal haraka sana, mwite daktari haraka sana kwamba njoo msaidie mchezaji wako, au sivyo? If it is an emergency case, kwa mfano ilitokea kwa baadhi ya wachezaji tumeona Fabrice Mwamba na nani, ilitokea mtu alishuka kutoka jukwani
Fabrice Mwamba. Ilitokea pia kwa Mark Vivian hapa hapa Bongo, CCM Kirumba pale.
Foy, kwa Foy, Mark Foy.
Adeyum ilishatokea pale CCM Kirumba.
Nani? Kaitaba. No, Kaitaba, mashindano ya vijana.
Hiyo mechi nilitangaza mimi, ilikuwa ni mechi ya Coastal na Mbao pale Kirumba.
Okay?
Adeyum Saleh alimeza ulimi pale Kirumba.
Yeah, kweli, kweli. Nani wale?
Wachezaji walikwenda pale wakamaki kweli kweli.
Mmoja alienda akashika tu ule ulimi, hakufanya chochote.
Akashika.
Madaktari wakaja haraka ndio wakamsaidia.
Na Dr.
Unaona? Kwa hiyo inapotokea emergency kama hiyo, first aid hiyo inaitwa nini?
Kitambi huwa.
First aid, yani huduma ya kwanza ya kumwokoa asipate madhara zaidi. Lakini muscle cramps haipo kule, kuvutwa msuli haipo katika kategori hiyo.
Kwa hiyo muscle cramp, ngoja. Muscle cramp haiwezi mbele ikamsababishia mtu madhara zaidi kama akiwa hajapata msaada wa kunyoshwa mguu.
Ngoje, after what time? Muscle cramps unajua ni ugonjwa wa kawaida sana, ni hujajiandaa ipasavyo kuelekea kwenye hiyo mechi. Unajua stretching ni ujumbe unapofanya stretching, yani ni ujumbe unaupelekea Akili yako kwamba jiandae.
You're trying to be a doctor sasa. Hapo hapo sasa unajaribu kuwa doctor hapo Osman Kazi.
No, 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 no. Siwi dokta hapa. Hapa mimi nakuwa nani, natoa kama instructor wa viungo. Unasikia, kwa sababu nasomea mimi nani utaratibu wa viungo. Unaona? Na unatakiwa upeleke salamu kwenye akili yako kwamba tunachokifanya na kuandaa mwili wangu wewe naenda kufanya kitu kikubwa. Usipojiandaa, au sio? Matokeo yake sasa ndio tunakuja kupata injuries kama hizi. Sasa muscle cramps sio mojawapo kabisa katika vitu ambavyo vina emergency haraka. Emergency ni haraka, mtu amedondoka peke yake, sawa, amepoteza fahamu, hapo ndo tunahitaji emergency haraka, lakini sio kwa muscle cramps kama hii.
Kwa hiyo Nadimu alikuwa anahofia muda kupotezwa. Lakini sasa hivi tunasikia kwamba nyinyi waamuzi mmeambiwa kwamba bwana wachezaji wanafanya mpira hauchezwi kwa muda unaotakiwa na nini, na ndio maana mpaka sasa hivi substitution ikifanyika mtu anatokea na kutokea kwa sababu ya kuepuka huo upotezaji wa muda.
Hapana. Yes. Yes, kuokoa muda. Yeah.
Ndio kitu ambacho Nadimu alikuwa anajaribu kufanya.
Sidhani mimi bado nitabaki
Maanake huyo ni goalkeeper, hawezi akaenda kutibiwa nje, lazima atibiwe pale pale uwanjani. Ana dakika zake atatibiwa.
atatibiwa pale pale. Sawa. Hana dakika zake. Naomba na hiyo unielewe vizuri. Goalkeeper hana muda maalum wa kutibiwa ndani ya uwanja. Atatibiwa mpaka awe itakapokuwa too much kwamba amezidiwa mara kwa mara anatakiwa kutibiwa, unamshauri daktari.
How much is too much sasa?
Humshauri obviously haina muda maalum. Labda nikupe mfano mmoja. Iliwahi kutokea kwenye mechi ya Yanga na Shanti uwanja wa Jamhuri Morogoro. Mimi nilikuwa mwamuzi kwenye hiyo mechi. Goalkeeper wa Ashanti kila akidaka mpira kazi yake kupiga nje, kulala chini. Baada ya mara ya tatu nikamwambia, wewe goalkeeper, inavyoonekana uko unfit. Dokta, huyu akiumia tena mimi nitashauri mumfanyie substitution. Sitowaita kuja kumtibu kwa sababu huyu anaonekana yuko unfit.
Kumtibu.
Baada ya pale yule goalkeeper hakuumia tena mpaka mpira ulipoisha. Hakuumia tena. Na nadhani kama aliumia ilibidi ajikaze tu. Unasikia kwamba bwana sije nikalazimisha nikafanyiwa sub hapo. Unaona? Kwa hiyo ni yani kuna namna referee unatakiwa referee ana majukumu yake, amepangiwa kabisa nini majukumu ya referee. Yeye abaki katika yale majukumu yake.
Kwa hiyo kwenye emergency anaruhusiwa. Hiyo dharura ya mtu sijui kumeza ulimi, head injury, anaruhusiwa hizo kwenda kutoa msaada wakati hiyo.
Yes. Yes. Yeah, anaweza. Lakini sio akamtibu, labda aende akampe support fulani. Unasikia? Not kwenda kumtibu. Alichokifanya Nadim pale kumstretch, anamtibu. Sio kazi yake.
Haya bwana, hayo ndio ambayo unaweza ukayapata kwa Osman Kazi, mwamuzi mstaafu lakini pia mchambuzi wa masuala ya kisheria katika mchezo wa mpira wa miguu. Hiki ni kipyenga cha mwisho tunapokwenda ni kwenye mapumziko mafupi tu, kisha tutarejea kwa ajili ya kuja kuendelea kuangalia matukio mengine ya michezo kadha wa kadha ambayo yametokea kwa wiki hii. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Osman Kazi. Salia hapo. Mwisho wa ubishi wa masuala ya kisheria katika soka ni hapa, na sina shaka kwamba baada ya mapumziko hayo mafupi tunaendelea kuwa pamoja katika kipyenga cha mwisho nikiwa na Osman Kazi nahodha katika hili leo. Ni mimi Alwatan Ramadhan Goda, nikukaribishe kwa mara nyingine tena. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, tumekwisha tazama matukio kadha wa kadha na tunaelekea katika matukio mengine, na hapa sasa tunaelekea katika uwanja wa Karume pale Musoma mkoani Mara, mahala ambapo kulichezwa mchezo kati ya Biashara United ya Mara dhidi ya mabingwa watetezi Simba Sports Club. Napo pia kulikuwa na matukio yaliyozua ubishi. Yapo na ubishi wake, kikomo chake ni hapa kazi. Tuangalie ile tukio ambalo lilitokea katika mchezo huu. Biashara United bwana, waliwaka mura katika hili tukio. Biashara walinyanyuka kule jukwani na ndugu yangu Ahmada Simba
Walitaka nini? Walitaka nini hapa?
walitaka tuta. Walitaka tuta. Hiyo hapo bwana. Innocent Edwin, mshambuliaji wa Biashara United ya Mara, aliingia Kahata, alipiga ya kwanza, akaendelea hapo kwa Mzamiru, watu ndo wanajiuliza hapo. Hiyo Kijiti chako.
Kafanyaje? Nani kafanya hivi?
Mwamuzi.
Nani?
Mwamuzi.
Ahmada Simba. Mbona kashtuka? Alishtuka nini?
Ile simo.
Simo.
Sasa
Sasa nani awemo hapa kama yeye hayumo?
Yani kwamba katika hilo haoni cha kutoa.
Well, achana na yeye alicho.
Unaona? Mwamuzi, tuje kwenye tukio.
Sheria inasemaje hapa? Hapa sheria inasemaje? Achana na nini alichokiamua mwamuzi, sheria inasemaje? Pushing, it's a foul.
Yep.
Sawa? Hakika kabisa Mzamiru Yasin amemsukuma mgongoni. Amemsukuma wapi?
Mgongoni.
Mgongoni. Mtu ambaye alikuwa anaumiliki ule mpira. It's a penalty. Penalty, very clear penalty ilitakiwa kutolewa hapa, lakini
Alimkatalia nafasi ya kufunga goli katika njia isiyo sahihi.
exactly.
Ndio unataka kusema.
Hapana. No, sio kwamba
Yani kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa inaonekana Innocent alikuwa anakwenda.
ilikuwa ni move, alikuwa anamiliki mpira. Anamiliki mpira ndani ya 18. Unaona? Hapa sehemu aliyokuwa anaenda alikuwa anaenda pembeni, na bado huku kulikuwa na moja mbili, kulikuwa na wachezaji 1 2 3 4 5.
Kulikuwa kuna Wawa.
Sawa. Mmoja ndio huyo ameenda kukaba, baada ya huyo mmoja
Lakini kuna mwingine kule. Kuna mwingine huko.
okay.
Yeah.
Yuko huyu hapa na huyu hapa Mohamed Hussein.
Na yule kule mbele.
Au sio? Ukimwondoa namba 1, sawa, ambaye alienda kucheza hiyo foul Mzamiru Yasin, au sio? Kulikuwepo na Kahata, Wawa, Kennedy Wilson, Ndemla pamoja na Mohamed Hussein.
Kuna Kahata hapo. Wawa, Kennedy Wilson, Mohamed Hussein.
Na mwamuzi nani anaonekana hapo alipo, au sivyo? Huyu hapa mwamuzi yuko hapa. Sheria inasema pushing is a foul. Sawa. Sio kwamba alikuwa anaenda golini, lakini yuko ndani ya penalty area, eneo ambayo ikichezewa foul ya design hii adhabu kubwa inatakiwa kutolewa, penalty inatakiwa kutolewa.
Adhabu kubwa.
Kwa hiyo hakika hapa Biashara walinyimwa penalty.
Lakini sio kwa Mzamiru Yasin alikwenda kutumia ugali kidogo hapo.
Tazama. Mzamiru hapa ana uwezo alikuwa kwenye nafasi ya kucheza mpira.
Alikwenda kumtikisa kidogo.
Alikuwepo kwenye nafasi ya kucheza mpira hapo.
Alishauficha Innocent. Huo mpira haukuwa wa kuania.
Sawa? Ino ndio alikuwa anaumiliki ule mpira, Innocent, au sio?
Tuone ile engo ya mbele. Ile engo ya mbele inaweza ikatuambia kwamba ule mpira ulikuwa ni wa kuania au sio wa kuania ule.
Inakuja.
Hii ipo karibu zaidi.
Hii hapa itatupa nani zaidi? Sawa? Angalia hii sasa inayokuja kwa mbele. Hayuko kwenye nafasi ya kucheza mpira hapo. Sawa? Yaani yeye hakuwa sio kwamba hayuko kwenye nafasi ya kucheza mpira. Hata Nyoso alikuwa, tunaweza tukaifananisha na Dilunga kama hii hapa. Lakini Nyoso alilala kwenda kucheza mpira. Au sivyo? Alichokifanya Mzamiru hana nia ya kwenda kucheza mpira, ameenda kumsukuma na Innocent hapo. Kwa hiyo hapakuwepo na intention ya kucheza mpira. Intention yake ilikuwa ni kumsukuma.
Cheza mwili.
Yeah. Na alifanikiwa kucheza mpira mwili. Bahati mbaya mwamuzi tukio akaiona kama ni ya kawaida.
Yeah. Kwa hiyo
Inawezekana
kwa engo aliyokuwepo mwamuzi Ahmada Simba, nyuma yake katika ile tukio alikuwa ni Francis Kahata yuko pale.
ndio
Kuna uwezekano kwamba akawa hakuliona katika
asingenyanyua mkono juu, sio
na alihitaji usaidizi pengine kwa mwamuzi wake line 2.
mbali sana kule. Angalia yadi 10. Tena hii ni kitu muhimu sana ya tunatakiwa kuna nini. Angalia hapa. Sehemu hii tukio linatokea, kuna yadi si zaidi ya 15 kutoka mwamuzi alipo, lakini line 2 yuko mbali kabisa, karibia yadi zaidi ya 40 kutoka nani hapo. Nani yuko kwenye nafasi nzuri yako? Au sivyo? Kwa hiyo sidhani kwamba mwamuzi msaidizi anastahili, kwa sababu mwamuzi msaidizi
Kipi kilimnyima nafasi ya kuona tukio vizuri na kuamua appropriately?
engo ya mwamuzi anatakiwa kuwa kwenye engo ambayo aweze kuona kila mara mpira
Umbali, umbali.
Umbali anatakiwa kuwa yadi 10 kutoka kwenye mpira, tena haswa kwa move hii hapa, kwa sababu hii haikuwa counter attack.
Yeah, of course walikuwa katika eneo wanashambulia.
Unaona? Ya bwana inagonga. Kwa hiyo alikuwa na uwezo hata wa kujivuta kuja kwa pembeni hapa, angeweza kuiona hiyo tukio vizuri. Yaani ni vitu vidogo vidogo ambao waamuzi wetu wanatakiwa wa virekebishe, kama kwa hakika tunahitaji a competent league, au sivyo? Kwa sababu tukio kama hili likitokea kwenye international match, unadhani mwamuzi anakuacha? Mzamiru ni mchezaji wa timu ya taifa, ukimzoesha hapa
Kwa salama. Na kacheza robo finali ya Champions League.
Champions League, amecheza nani, anachezea national team, akienda kufanya hivi kwenye nani, timu ya taifa,
Ani karibu nchi.
sawa.
Sawa, tusalie hapo hapo katika uwanja wa Karume katika mchezo huu wa Biashara dhidi ya Simba, na kulikuwa kuna tukio lingine la kutazama hapo, na ilikuwa ni kile ambacho kiliamuliwa kwamba ni offside kwa MK14 Meddie Kagere.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Nilijiuliza maswali mengi sana kwenye hii tukio. Sawa. Hapa naomba nitumie BIM. Ibrahim Ajib. Sawa. Namba 1. Sawa. Meddie Kagere namba 2. Defender wa mwisho wa
Yule pale Yasir Duku.
njo mguse.
Yasir Duku huyu hapa bwana.
Njo mguse.
Huyu ndio last defender. Kwangu mimi.
Sawa, amacha.
Huyu ndio last defender.
Ngoja. Ngoja tufanye hivi. Sawa. Haya, niwekee anayepiga mpira. Ngoja kwanza, samahani. Haya.
Ibrahim Ajib
Mpira unaelekea kwa nani?
kwa Meddie Kagere hapa.
Halafu defender wa mwisho
Huyu hapa Yasir.
nani yuko karibu zaidi na mstari wa goli kuliko wapinzani? No, sorry. Ni mchezaji gani wa pili yuko karibu zaidi na mstari wa goli la Biashara? Jezi na namba 2 nyekundu au namba 1?
Namba 1 nyeupe.
Yeye yuko karibu zaidi na mstari wa goli.
Kwa huku.
Yaani tunapozungumzia mstari wa goli ni kutoka hapa mpaka kwenye goal line.
Si goal line ile?
Alafu kutoka kwa Kagere mpaka kwenye goal line. Nani yuko karibu zaidi?
Huyu. Macho yangu ndo yananiambia hivyo.
Hapana kaka. Labda nikusaidie. Sawa, njoo kwa hapa.
Kwamba hizi screen nyingine nikikaa hapa sioni vizuri.
Ngoja. Ngoja. Kwa hapa unasikia? Okay. Goal line inatoka kwenye kibendera cha kona kuja mpaka kwenye kibendera cha pili cha kona.
Ndio.
Sawa? Kutoka bendera hii ya kona kwenda bendera ya pili ya kona.
Bendera hii.
Kwa hiyo hii nzima inayopita hapa juu ya mstari wa goli ni goal line. Sawa? Sasa kama hiyo ndo goal line, sehemu aliyoko Kagere na huyu defender, nani yuko karibu? Yaani hata ukiangalia kwa haraka, hii ni penalty arc.
Yeah.
Nusu duara ile ya wakati wa upigaji wa penalty, wachezaji wanapotakiwa kukaa nje.
Ndio.
Au sivyo? Nani yuko karibu zaidi, Kagere au huyu defender?
Kwa hapo Kagere kwa kwenye arc pale.
Anakaribia kabisa.
Kwenye arc, yeah.
Ina maana yuko karibu zaidi na mstari wa goli pia.
Na goli.
Au sivyo? So, wakati Ibrahim Ajib anapiga huu mpira, unaona Kagere anafuata huo mpira. Anaenda, anaenda, anaenda mpaka anakuja kumgasi defender ambaye,
Katokea nyuma kabisa huko.
au sivyo? Kwa nini hakuhukumiwa offside? Line 2, line 2, line 2, line 2 kidogo.
Bwana, hivi vitu hivi bwana. Hivi vitu hivi mtihani sana hivi. La! Kwa line 2 hapo bwana alichochora.
Mimi nashukuru leo Ahmed hayupo hapa. Angempa jina moja hatari sana. Biashara walinyimwa penalty.
Okay, sawa. Hii sasa.
Hii vipi?
Kipa kadaka ukamtoka.
Kafanyaje?
Kadaka ukamtoka. Miraji alikuwa anakwenda kunufaika na ule mpira.
Akafanywaje? Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Kavutwa yule.
Goalkeeper akafanyaje?
Kamvuta Miraji.
Tunaona hapa. Kwa hiyo hii hapa anamzuia kabisa usoni. Ina maana alimpeleka mpaka akamsukuma. Miraji anadondoka chini, alafu ndio yeye anafanikiwa.
Na yeye wakati ule mpira anautema hakuwa ameghasiwa. Wakati ule mpira amekwenda kudaka, alikwenda kudaka kwa uhuru kabisa.
Hii hapa. Sawa eh? Anagusa na mtu yote.
Hamna alomgusa. Umemtoka.
Hii nayo ilistahili kuwa ni penalty. Simba walistahili kupata penalty hapa.
Oh.
Kwa hiyo timu zote mbili kwenye mechi walinyimwa penalty.
Da.
Timu zote mbili zilinyimwa penalty. Kwa sababu hii ni, alafu hii niliona ni ajabu zaidi kuona kwamba ilikuwa foul kuelekea. Lakini unajua hapa sisi tuna faida ya nani hii?
Kuelekea Simba
Sisi tuna faida ya replay.
ya marudio.
Mwamuzi unamwona hapa?
Katika hilo eneo lote hapo hayupo.
Unaona? Kuna kitu mimi nimekiona. Unaona? Hapa mwamuzi yuko nyuma ya Ndemla.
Nyuma ya Ndemla hapo.
Au sivyo? Huyu hapa.
Anaondoka yule.
Inawezekana alidhani kwamba goalkeeper amechezewa foul.
Ameshaudaka. Chezeo. Oh.
Mpira umemtoka baada ya kwamba inawezekana hii tukio hakuiona vizuri.
Kwa sababu ya
Alitakiwa aifesi tukio vizuri.
na kama unaangalia, ukiangalia hapo hakuna clear picture, lakini ukiangalia hapo Ahmed Simba alikuwa anaondoka baada ya kipa kwenda kucheza ule mpira, yeye alikuwa anafanya diagonal run anaondoka zake.
Yeah. Alikuwa kama vile anaondoka. Yeah. Alafu anauona mpira umetoka. Kwa hiyo inawezekana alidhania kwamba alichezewa foul.
Akili yake kwamba huyu Miraji amemharas.
Yeah. Yes, amemharas goalkeeper. Vitu kama hivi vipo nani ngodo kwenye mpira. Yeah.
Wanasema mchezo wa jogoo haukosi nyoya.
Sawa kaka.
Okay, tuende katika kimataifa sasa. Tuondoke na tuende kimataifa, na katika mchezo wa Zesco dhidi ya Yanga, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni matukio makubwa ilikuwa ni kadi nyekundu ya mlinzi wa kati wa Yanga Lamine Moro. Tuangalie kile ambacho kilimsababishia kadi nyekundu.
Na swaiba wangu mmoja mwandishi wa habari kwenye gazeti moja ya michezo, sitomtaja jina, alinipigia simu akaniuliza, nikamwambia hapana, kadi nyekundu haihusiani na kadi ya njano aliyoonyeshwa dakika ya 38 ya mchezo, kwa sababu faul aliyocheza kwa mwishoni haikuwa.
Mwanzoni.
But hii Lamine mimi nilimpendea jambo moja. Tazama vizuri, angalia shot ya kwanza wakati mwamuzi anamfuata kwenda kumwonyesha card Lamine, angalia anampa maelekezo fulani. Baada ya kumwonyesha kadi, unasikia anasimama anamwambia, lakini mtizame kitu alichokifanya. Sasa tutizame nini Kamusoko alichokifanya ambayo ya, unaona hapa alimpa mkono Faisal Salum, ndio Lamine akafanyikiwa, kwa sababu huu mpira wa mwanzo Faisal alikuwa na uwezo wa kucheza kama sio kuchezewa.
Kwa Faisal. Faisal.
Unaona hapa hapa Faisal huu mpira alikuwa anaucheza kabisa kwa kichwa, sawa?
Kitu ambacho kingemwapushia Lamine kucheza ile foul kule.
Yes. So Lamine was right kumwambia refa bana, lakini Kamusoko akaanza kumchezea foul Faisal. Hapo kidogo mwamuzi alighaflika kwenye hii tukio, aliacha hiyo, ndio maana Lamine ikabidi acheze foul hapo, unaona.
Kwa hiyo Kamusoko
Lakini move nzima ilitokana na foul aliyochezewa Faisal Salum, au sivyo?
Faisal.
Yeah. Kwa hiyo
Da.
ilimkosa, lakini hii kadi nyekundu haina mahusiano yoyote na hii kadi ya njano. Kadi nyekundu ilistahili kabisa kwa namna Lamine alivyoenda kumkita. This is a serious foul play.
Ndio maana utaona mwamuzi moja kwa moja anamuonyesha kadi nyekundu.
Ilikuwa ni straight,
It's a straight red card bila kuonyesha kadi ya njano because hii ilikuwa nani?
sio second yellow.
Ilikuwa serious foul play.
Dangerous play,
Unaona jinsi
mchezo hatarishi
alivyo? Yes. Kwa hiyo hii ilistahili kabisa kuwa red card. Sasa turudie tukio la mateke ya nani hii ya Ajibu.
ya Ibrahim Ajib.
Yule mwamuzi Emmanuel Mwandembwa aliamua kutoa kadi ya njano. Hebu tuchukue structure ya mechi hii. Kulikuwa na tension kubwa sana ya wachezaji kuchezeana foul au mpira ulikuwa unachezeka.
Ulikuwa unacheza
Mpira ulikuwa unachezeka fresh kabisa. Hapakuwepo na tension na nani. Lakini huyu referee anaenda anatoa red card ambayo inastahili kabisa red card kutolewa. Sawa. Kwa hiyo ni impact ya mawazo ya referee, yeye ameuchukuliaje huo mchezo. Sehemu ambayo mchezaji anatakiwa kulindwa inabidi alindwe. Kwa hiyo usia wangu mimi labda kwa Mwandembwa ajaribu kuprotect usalama wa wachezaji.
mchezaji.
Pale ilistahili kabisa angetoa kadi nyekundu. Yeah.
Okay. Ukiacha hilo, Zesco walidai penalty kwenye huo mchezo.
Tuna bahati.
Eh?
Tuna bahati. Hii kwa kweli tuna bahati. Na hapa sasa tuanzie hapa hapa. Sawa. Unaona position ya mwamuzi?
Hizi hadi ngapi hizi Osman Kazi? Lakini kwa sababu yeye anakimbia diagonal, kwa hiyo msaidizi wake alikuwa yuko karibu zaidi na kuona ili kama nitakuwa sikosei.
Unakosea. Unaona position yake?
Pale.
Eh? Angalia hapa nani mwamuzi msaidizi angeweza kumsaidia.
Alikuwa karibu zaidi.
Yeah. Yaani hiyo engo anaiona vizuri zaidi.
Hakuna mchezaji yoyote pale katikati ambaye angemficha hii asione.
Yeah. Kabisa. Mwamuzi msaidizi alikuwa na uwezo wa kumsaidia mwamuzi wake kwenye hilo. Ndio maana nasema tulikuwa na bahati hapa. Tulikuwa na bahati. Hiyo ilikuwa ni dakika
75. Lamini yule tena.
ya Lamine, ilikuwa Lamine kwa mara nyingine tena. Hii ilitakiwa kwa penalty, lakini tushukuru Mungu.
Ya kushukuru tena.
Kaka.
Lo.
Tushukuru Mungu.
Haya.
Time wasting ni tatizo moja kubwa sana.
Kwa wachezaji.
Hii bwana editor wa Kipenga cha Mwisho Emmanuel ananiambia kazi hii tu. Unajua alikuwepo kwenye hii mechi.
Yeah.
Na walikuwa wamekaa hapa hapa nyuma ya hii tukio.
Zambia.
Dakika ya ngapi? 89 ya mchezo. Now this is clearly time wasting. Huyu goalkeeper, unaona hii kiatu ilivyotoka hapa? Anafunga kamba hapa.
Na gloves akiwa amevua.
Sawa. Sasa hebu tuangalie. Hapa kuna tukio lolote la sijui kamba ya viatu kufunguka au kiatu kuna nini?
Maybe ni Kalengo.
Hii hapa amemkanyaga hapa nani kwenye mguu kwa nyuma, kiatu likatoka. Unaona? Sasa baada ya kiatu kutoka anapata yeye fursa ya kupoteza muda.
Na kiatu hawezi kufunga akiwa amevaa gloves, kwa hiyo automatically lazima azivue kwanza.
Unaona? Dakika 89, muda unazidi kwenda, gloves ameshazivua. Au sio?
Kwa hiyo baada ya kiatu
Lakini nini kilichotokea? Hapa kuna somo hapa. Goalkeeper aliumiliki mpira, aliukamata mpira. Alikuwa dakika 88 sekunde 52 wakati anaukamata mpira. Au sivyo? Iko wapi? Nataka pale anapoukamata mpira.
Hapo.
Hapo. Hapo bado.
Hapo ameukamata.
Hapo ameukamata. 8:50. Sawa eh? 1 2 3 4 5, 6, 7. Hebu tuache muda uende. Sawa. Mpaka inaingia dakika 89. Kwa nini referee alikuja kuchukua huu mpira?
Aha, hapo mimi nataka nijue.
Goalkeeper anaruhusiwa kumiliki mpira kwa sekunde 6. Sawa. Lakini hapa ana emergency ya kiatu yake imetoka. Kwa hiyo hawezi kuendelea kumiliki mpira wala hawezi kuweka chini. Akiweka chini mpinzani anaweza kuja kufunga goli.
Uko mchezoni anaweza kuchukua
Kwa hiyo refa alitoka huko alikotoka, akaja akauchukua ule mpira, akaumiliki yeye sasa mpira. Ina maana atauanzisha kwa drop ball kama atakavyoonekana hapa. Mpira atakuja kuanzisha kwa drop ball. Anamdundishia hapo, anaambia haya cheza. Kwa sababu gani? Yeye anaruhusiwa kukaa na mpira kwa muda Lakini alikuwa na sababu ya
sekunde 6. Kwa ndo maana akampa.
Yes.
Okay.
Sawa.
Da.
Kwa hiyo ndio hivyo kaka.
Bwana nikushukuru sana Osman Kazi. Labda kama pengine una lolote la kuniambia au la kumwambia mtazamaji.
Mechi ya leo ya nani? Mechi ya leo ya Yanga na Polisi Tanzania. Tuna matukio mengi tumeyaona. Lakini kama tunavyojua maandalizi ya kipenga yanahitaji fursa.
Mapana.
Sawa. Hatuwezi tukafanya maandalizi ndani ya masaa mawili.
Kuna tofauti ya kula ndizi na nanasi. Nanasi unajua inahitaji muda sana mpaka umenye ulitoe vipelepele vyote vile.
kabisa kuliandaa. Kabisa.
Inahitaji muda.
Kwa hiyo inshallah hiyo tutakuja nayo pamoja na mechi zingine tutakuja nazo Alhamisi ijayo.
Inshallah. Na nitumie fursa hii pia kukushukuru wewe mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ambapo tunatia nanga katika kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho. Kitu ambacho sina shaka nacho ni kwamba umenufaika na kuweza kupata majibu ya maswali mengi sana ambayo umekuwa ukijiuliza katika michezo ya matukio ambayo umeweza kuyaona kwa takriban wiki nzima. Ahadi ya Osman Kazi ni kukupa wewe ufafanuzi wa yale ambayo una maswali nayo ya kujiuliza. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, kwa niaba ya mwenzangu Osman Kazi na wote ambao wameshiriki kuandaa Kipyenga cha Mwisho kwa siku hii ya leo, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV. Bye bye.